Kwa sababu chumvi yake ambayo ingeiponya dunia na wakazi wake, chumvi yenyewe inaendelea kuharibika. Tafika wakati haitafaa tena, na mwisho ni kutupwa nje kwenye ziwa la moto. Kanisa ndiyo chumvi ya dunia, lakini kanisa duniani kote limeingiliwa. Tunashuhudia matukio yasiyo ya kawaida sasa hivi duniani kwa sababu chumvi ya dunia ambayo ndiyo kanisa, nuru ya dunia ambayo ndiyo kanisa, inaendelea kupungua kwa kiwango cha juu. Watu wanaendelea kuporomoka chini, badala ya kusonga mbele wanarudi nyuma, wanakata tamaa, badala ya kupiga mbio wanarudi nyuma. Kanisa limepoteza sifa kadhaa. Funga Injili ya Mathayo sura ya 5 tuone sifa za kanisa ambazo leo kanisa limelipoteza. Kuna sifa chache ambazo kanisa la sasa hivi limepoteza. Kanisa limepoteza. Kanisa limepoteza sifa kadhaa. Nasoma sura ya Mathayo sura ya 5 sura yote. Lakini niache nikueleze mambo machache ambayo Bwana ameniambia niseme na moyo wako mchana wa leo. Kanisa inaendelea kupoteza njaa ya haki. Watanzania wengi wengi kwa mamilioni wanaendelea kupoteza njaa ya haki, njaa ya neno. Ndio maana dunia sasa imeingiza mpaka mwanaume kwa mwanaume waoane, kwamba ni ndoa. Na maaskofu wa dunia wanasema hey, wanaume kuoana hapana shida, hapana madhara, ni kwa sababu chumvi ya dunia imeoza. Haya mambo ya kuwepo siku za nyuma, na Yesu alisema siku za mwisho kutakuwa na nyakati mbaya sana. Ni bahati mbaya sana vijana wa kike wote leo hawajui kwamba wako wakati mbaya. Hawajui. Wanajua kuna China itawatengeneza uso. Sikiliza, mabinti wengi wanahangaika na China. Waka China kwenye mpaka sura yenyewe inaondoka, kumbe chumvi inaendelea kuharibika. Sifa za kanisa: vijana njaa ya haki, wamama njaa ya haki, wababa njaa ya haki, njaa ya neno moyoni imepungua. Wana njaa ya kutafuta dunia na maendeleo ya dunia. Njaa ya haki, njaa ya kuomba, hata njaa ya kusifu. Mbona wakati wa sifa wengine wapo tu, yani yupo tu, kama vile hafahamu aliyemwendea yukoje, ni nani. Yani moyo wangu unasikia kuugua napona kijana mdogo hata miaka 22 hana, 30 hana, anaimba kama vile yani kama vile kuna bosi fulani anajaribu kumwigizia bosi. No, never. Fanya hivyo. Ya, ukifika mbele za Mungu, leo umetambua uko mbele za yeye, atishe mfano wake hakuna. Ametisha juzi tu hapa, mvua siku chache tu. Kila rais analalamika Mungu, mpaka msikitini walienda, wasioenda msikitini walienda. Kwa Mola, Mola, ara, Mola. Wakati wa shida Mola anatafuta kufa na kupona. Kanisa limepoteza heri wenye njaa, limepoteza heri watakaouziwa kwa ajili ya jina langu. Nani akiuziwa, nani akichukizwa leo kwa ajili ya jina la Bwana anakuja ibadani? Nani leo akichukizwa, akikwazwa, anashita ibada, nimeumizwa, Heri watakao wauzi kwa ajili ya heri watakaouziwa. Mimi nimepelekwa mahakamani miaka kama mara mbili hivi kwa ajili ya kuhubiri Injili. Nikashtakiwa nikasema haleluya, hii ndio raha. Kumbe na mimi nimepelekwa mahakamani nikasikia raha. Halafu sikupanga maneno. Hakimu akasema Musa, nashtakiwa kwa sababu umeuguza kijana, umefanya kuwa mwenye dini yako. Nikasema hapana. Swali mtukufu hakimu. Akasema Mtanzania anaweza kaburu sanamu, mti, ng'ombe, mbuzi, kaburi akiwa na miaka mingapi? Akasema miaka 18. Muulizeni kijana miaka mingapi? Kijana akasema na miaka 18 na miezi 6. Baba na mama wako hapo na wakanushe. Hakimu akasema dismiss case. Kwa tupa nje. Kwa ajili ya Bwana nikasikia raha. Heri watakaouziwa. Kanisa la kwanza waliuziwa wapendwa, sio leo. Huu mlionao sio wokovu, ni maigizo. Mtumishi mmoja nimsikia anasema kwenye ibada zake, na mimi nampenda sana. Angekuwa anapatikana angekuwa rafiki yangu sana. Magembe angekuwa rafiki yangu sana, lakini bahati mbaya hapatikani sana. Anasema kama kuja kwa Yesu njoo sawa sawa. Umekuja kuigiza, rudi nyumbani kaigize. Chora na video, tangaza maigizo yako, utapata fedha. Sio kanisani. Ukija nyumbani mwa Mungu unauziwa na nini? Kwa ajili ya nani? Umetukanwa kwa ajili ya nani? Nani anasababisha utukanwe? Huna akili, we mjinga, pumbavu, hufai, hustahili, na umeuziwa kwa ajili ya nani? Ukiuziwa kwa ajili ya Kristo una sifa. Oh, hey. Niona mwanamke mmoja miaka mishapita, mama akamwambia wewe ukienda ibadani ndio mwisho. Akamwambia asante baba, ibadani lazima niende na wanangu. Yesu huyo. Baba yule alikuwa Muislamu, ametoka kwenye vitani huko, amekuja na zawadi, fika uwanja wa ndege, mkeo akampokea na yeye wenzake wapo, wakanywa bia. Mama anasema hapana, mimi natumia soda au maji. Akasema mama, nilikuacha na kunywa bia, imekuwaje? Akasema Yesu amepata nafasi moyoni. Akasema leo nitakuchinja. Akasema haleluya, kwa ajili ya Bwana niko tayari kuuziwa. Sikia, kuna watoto waliacha wazazi wao wakafukuzwa, wakauziwa kwa ajili ya Bwana. Biblia inasema heri watakaouziwa kwa ajili ya jina langu mimi Yesu Kristo. Unataka heshima ya nani? Kanisa, chumvi ya dunia. Hakuna chombo kinachoweza kutengeneza dunia kama kanisa. Lakini leo kanisa halina akiuziwa mtu anapotea jumla. Walinikwaza. Sikia, mimi baba na mama walinifukuza. Lakini leo baba ananiambia, mwanangu sina shilingi 50,000 30. Nachukua nampelekea baba kula. Lakini aliniuzi kwa ajili ya Bwana. Nikamsamehe. Kwa ajili niliuziwa kwa ajili ya Bwana. Sikia, kanisa leo tumekosa. Kanisa leo tumekosa sifa. Kizazi hiki ndio kabisa. CGM leo ndio kabisa. Hata kumkumbu hawana. Hapo nataka kuoa, nataka kuolewa. Mimi nasema heri wapatanishi. Mwaka umeisha, Hosea hujampatanisha mtu na Yesu. Labani hivyo hivyo. Hosea hivyo hivyo. Elimu nani mnampatanisha mtu wote hapa? Nani ampatanisha mtu na Mungu kati yenu? Ni nani? Ameacha kazi akaenda kumpatanisha mwanadamu na Mungu kati yenu. Nani? Heri wapatanishi iko wapi kwenye kanisa? Tukifa sisi, si ndio basi? Heri wapatanishi. Kumpatanisha mwanadamu na Mungu ni heri kubwa sana. Sikia, nilipoanza kushuhudia mwaka ule mmoja baada ya kuokoka, nienda kwenye nyumba moja nikamshuhudia dada mmoja, nikamkuta haoni macho.
Bibi akaniambia, bibi yake hapa alipo kama umri wake, ile bibi alikuwa mzee sana. Akaniambia, we mtoto unayemshuhudia huyo haoni vizuri, halafu asikii vizuri. Labda muombee kwanza asikie, halafu aone vizuri, labda ndio ataokoka. Nikasema, we Sara usikii? Sikii, nasikia kwa mbali. Halafu uone hivi naona nakuona mara wewe unasema, mchungaji alisema na Mungu Sara toba kwanza, halafu ndio namuombea. Sara piga magoti. Nakapiga magoti Sara, kaongoza Sara toba, nikafanya nikamwombea. Nikasema pepo kibao toka, come out. Toka kabisa. Na pepo kiziwi toka. Sara be. Bibi akaja akasema, ndaka kiara we, ndaka mwanangu, ndakubombile. Alikuwa Mnyakyusa. Wewe wewe wewe. Nilisikia nilipanda kifua kilikuwa kinene. Pata kondoo jioni kwenye ibada. Wewe unakuja kila siku hivyo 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 hivyo. Mchungaji asifiwe gani? Toka hapa. Sifiwe, sifiwe, asifiwe nini? Kwa lipi? Hujashuhudia mtoto mmoja kwa soko na maelfu ya watu, hata mkono hujamleta mmoja. Sema asifiwe, asifiwe nani? Yesu gani? Mapenzi ya Mungu ni kuwafanya watu kuwa. Bwana mnijibu. Mapenzi ya Mungu ni kuwafanya watu kuwa. Wewe umefanya wangapi mwaka huu? Kazini hujawahi chelewa hata mara hii. Wote mliokaa hapa, yani hakuna aliyewahi chelewa kwenye vikoba. Kuna hela mahali, kuna ajira mahali. Nataka mtihani ametoka, anakwenda mbia kuchukua mahali, mbia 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 mbia. Hey, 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 hey. Matokeo mahali. Hey. Mtihani kwenye makaratasi. Wa mbingu kwa wapi? Dunia inaendelea kuoza kwa sababu kanisa na lenyewe naendelea kuoza. Na wachungaji nao tunaendelea kuoza. Nikihubiri sana watakimbia, zaka hakuna, wende. Zaka itakuwa hamna, sadaka hamna. Yaani wewe kama unategemea mimi nakula zaka yako ndio nitaishi, umekufa mapema kabla saa haijafika. Unaona ndura niliyovaa, unafikiri ni ya zaka hii hapa? Tazama bei yake yenyewe. Wewe muulize mama Sebo, unafikiri hii ndura imetoka hapa? Muulize. Umeite Baraki Jumapili anasema nimpa shilingi 18,000. Hata muulize hapa. Mchungaji nimekupa zaka. Nimpa shilingi 22,000. 22,000 mimi nakula na mama mchungaji siku ngapi? Kwanza wakinipa sadaka wananihurumiaga. Wakinipa tunasikia mtu hodi, mchungaji, mchungaji. Naambia mama Sebo njoo, heri imeisha. Heri ulinipa yote imeisha. Yesu kama akasema sasa mchungaji bibi, imeisha. Nilikuwa na 70 imeisha hapo hapo ndani ofisini hii 10 5 7 8 10 3 10 t p imeisha. Nenda nyumbani mama wewe nenda tu Yesu atafanya. Unashangaa kesho t t kura yote ni ya kwako, hujakopeshwa. Pa chomoa yote na kura. Imekuja, imeamuliwa, imetumwa. Ofisi kuu imetuma shoti ya kale. Nitavaa suti moja kesho kutwa Jumapili mpya tu. Inatengenezwa, subiri utaiona Jumapili. Mpya tu. Na kiatu kipya, sio hiki tena, kipya kingine. Yaani wewe. Kanisa tumepoteza vyanzo vya miujiza yetu. Mwanamke mmoja alitengenezea juisi kule Morogoro Mlimani. Akatuma na bodaboda ikatuletea tunywe Mlimani. Sasa wiki iliyopita akapata stroke mama yake. Kaniambia mchungaji, nimeenda Morogoro mama na shida. Shida gani? Amepata na stroke. Nasema okay, mama lazima atembee. Wakaenda Morogoro haraka hospitali, nikamwambia mtoeni hospitali, toa hospitali, peleka nyumbani. Wakamtoa nyumbani, akasema hapa fai, nikapeleka Dar es Salaam.
Jana nimepanda gari hapa saa 10:05. Niko kwenye daladala naenda Morocco. Kumuona nitengenezea juisi ninywe mindu. Kwa nini atembei mimi jana hapa? Wewe umelala usingizi. Niko kwenye daladala naenda Morocco. Nikamkuta 12:05 naingia chumbani, wanashangaa. Ah, mchungaji wewe, nimewahi. Mama vipi? Hivi niambia sasa tembea. Nimekuja neno moja tu, tembea. Simtazame, tembea. Ni munene hapa, hakuna mnene kama yule mama. Hata Debora mnene haoni ndani mara tatu ya Debora. Nikamwambia mama nimekuja, nataka utembee. Ya tembee. Hiyo ndio imenileta, tembea. Sema ni kweli mchungaji, imani atatembea. Uliponiombea siku ya majuzi nilikuwa sisemi, sasa nasema. Nikamwambia tembea. Natamani Bwana athibitike kwamba tunapokuja kumwabudu Bwana hatufanyi maigizo, tunamwabudu yeye atende, alafu tunashuhudia kwa macho. Umekosa sifa, matunda yako hayakai. Wote hapa 1 2 3 4 5 6. Nani ameshuhudia wiki hii? Hata mtu mmoja. Mandazi nakula sana, kazini hukuchelewa, heri haipo. Kanisa la Tanzania, sikia, lazima turudi mahali pake, lazima tuseme kweli. Bila kusema kweli kanisa litakufa. Lazima wawepo wachache waseme kweli. Watu wa Mungu leo wanatunza hasira wiki moja, siku mbili, masaa 24. Umeokoka, parapanda kilia, hujui talia sana, hujui, huna saa, huna wakati parapanda italia. Wewe unakaa na hasira ya mtoto wako, ndugu yako, wiki, mwezi. Nimeokoka. Hujaokoka wewe. Sisi ni chumvi ya dunia. Chumvi lazima iwe njema. Nuru lazima iwe njema, isiwe na mabaya. Aliyezaliwa mara ya pili, ulimi wake hautakiwi kunena mabaya. Wapendwa, Yesu anarudi, sio hadithi. Chumvi inaendelea kuharibika, inaendelea kukosa sifa. Sifa nyingine ambayo kanisa limekosa neema, uvumilivu watu hawana. Wakati anaokoka alitukanwa, alivumilia, lakini leo hawezi kuvumilia. Jambo dogo tu limekushinda. Yesu anarudi mpendwa. Yesu yuko karibu kurudi. Anarudi kuliko unavyofikiri wewe. Kama ulichelewa kuolewa, ulichelewa tu. Yesu hawezi kusubiri mpaka uolewe wewe, sababu aache kulichukua tena mbinguni ukapumzika usubiri uolewe. Sichelewa kuzaliwa bahati mbaya, hivyo yote huko mbinguni tuko huko. Sichelewa kuzaliwa tukaoa, neema iko kwetu. Wewe kama hamna bado, subiri huko mbinguni. Na kule hatuoi. Wala kule tusemi nakupenda yule. Kule mbinguni hatupendani. Yule nani? Hakuna. Wimbo wenyewe ni wa mwana kondoo. Mtakatifu, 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 asubuhi, mtakatifu, mtakatifu, jioni, mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu. Wanainama, mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu. Hakuna mwezi mtakatifu, mtakatifu. Hakuna mwaka, hakuna njaa, hakuna majiko. Hey, hey, mimi naungua, hakuna. Wanaimba tu mtakatifu, iko siku moja. Hatufanyi bure hapa, iko siku moja tutapumzika wapendwa. Jitahidi tena uwe mtakatifu. Nani amekuibia bidii yako ya kwanza? Watu walikuwa na bidii ya ibada hapa leo wananusa kama hapa. Ibada leo. Mlango fungua yupo leo. Hivi leo nani kiongozi wa sifa? Leo tuna mgeni kanisani Iko mchungaji. Basi atahubiri makwazo tu, siendi leo.
Kiubinta kwazika, kwazika sana, mbingu hautaiona. Wanaokwazika wote ni wa dunia, wanaelekea juu, wanasamehe makwazo. Mbona ulivumilia mwanzoni? Mbona ulivumilia sana? Hey, hata mvua kuna kuja kwa ibadani na mvua. Leo mvua, afadhali mvua imenyesha, sina mwavuli. Kiti chini kwenye kochi, video. Alafu vijana wa sasa mnanikera. Yaani kijana mzima timamu, hajaoa, hajui masaa ya ibada, anachelewa. Eti hujaona kuja kwenye ibada saa 11:25. Saa 3:30 asubuhi ndio unakuja kwenye ibada, hujaoa. Ukioa si ndio basi utakuja jioni. Yaani wewe hujaoa, mimi nilioa bana wai. Na maana mimi mke simpendi au? Kwa umeona mke wangu na sura mbaya? Alikuwa mzuri kuliko wewe hapo. Najidaidai tu. Oh, kuna mpita sala wewe. Ah. Muulize Joshua wana mama alikuweje? Mweupe safi. Kwa namuacha. Wewe. Sisi tulikuwa na China ilikuwa safi bila China. Sio wewe unang'ang'ana na Kariakoo tu. Paka tunaharibika Kariakoo. Mimi mzuri mzuri wa Kariakoo. Acha Kariakoo tuone sura yako. Mimi mzuri, acha Kariakoo. Unapoteza utukufu wa kwanza kwa sababu ya Kariakoo. Wanione wakinaisha wanione. Wakina wewe. Yaani kama huna mtakatifu moyoni, hata ungeling'ata ng'ata Elisha hawezi kuja kwanza. Yaani hata ungekuwa mnatembea kama malaika, nataka nichumbiwe, hauwezi kuchumbiwa. Imarisha utakatifu ndani, Yesu akuletee saizi yako. Haleluya. Oh, haleluya. Bwana atakuletea. Bwana anaona haja ya moyo wako sawa sawa. Atamleta Bwana kama uko vizuri. Mabinti zangu, yani wengi naona macho ruka, macho kama kandege ndege. Suruali. Mroma sawa, KKT sawa, Muislamu sawa, pagani sawa. Hey! Waniona kuja tu madamu amevaa suruali na simu touch anayo. Unakaa na touch simu touch suruali. Si zamani tulifundishwa usioe mtu ambaye si wa imani yako. Kule mtapishana kule. Alikuja dada mmoja ni msomi sana, Muhaya Shomile. Wahaya Bukoba hiyo. Vuka MV Bukoba amesoma. Anacheo kule Afrikana. Kaja hapa siku moja, siku za nyuma. Mchungaji niombee nipate mume. Nikamwambia okay. Akatoa na sadaka yake. Akisema sadaka mimi naomba na sadaka nakula vyote. Nikaomba akaondoka, akapata mchumba. Mchungaji amepata mchumba. Nikamwambia tumie majina yake. Nilipoomba nikamwambia huyu siye, mwambie atupe kapuni. Nikamwambia hey, tupa kapuni mwanangu, huyo sio wa kwako. Akasema amen. Akatupa shimoni, kwenye shimo la takataka. Tasbihi nikapokea. Akaja wa pili akasema, nikimwambia mchungaji ataniambia nitupe kapuni. Hapa hapana. Hapa ni ngoja atoe mahari mpaka nitangaze tarehe ya uchumba ndio nitamwambia. Haya. Wakatoa mahari, tarehe ya uchumba, tarehe ya kuolewa. Mchungaji samahani, nilipata mchumba, nikamwambia we, habari hizo za kwako. Mimi sio mchungaji wa mshahara. Come on, futa. Mchungaji zamani, kwanza siji kwenye ndoa yako. Pili sipokei kadi yako, maana wewe sio wa kwako. Usinilani, sio wa kwako. Mimi sijatoa laana, ya sio wa kwako. Kijana alikuwa Katoliki akaingia Pentekoste. Kale kasomi kale nikikapata kana gari kana nyumba itakuwa poa. Kiswahili chenu. Akaimba, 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 akaimba.
Akabatizwa. Alipobatizwa kaingia kanisani. Dada, kwa kweli mimi sawa. Kumbe ameingia kanisani, akishampata tu akifunga ndoa asubuhi mawazo mapya. Ambia nina hati ya ndoa dada. We ni mali yangu, hati hapa ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwaka 72. Kifungu kila pale. Hey! Wakafunga ndoa, mimi sikwenda. Mwezi wa pili, mwezi wa tatu, mwambia dada, leo unaonaje twende kwenye ibada zetu kule? Tena leo? Twende Katoliki leo, tukaabudu Katoliki, alafu wiki ijayo tenda kwenye kanisa lako. Sema hapana, leo twende. Hapana. Akamwambia we, sikia, mimi nishaoa, usiniletee mzengo mzengo hapa. Yaani mwanaume akikupata kama anacheka sasa hivi, kesho anasema wewe. Oh, sema mimi ndio mwenyewe. Sisi. Unasemaje? Na wewe nya, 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 ulishakosea kwenye kapu umeingia. Umeacha kushuhudia, ungeshuhudia Bwana angekulipa kumleta wa kwako. Waliomtumikia Bwana, Bwana aliwaheshimu akawatendea mema, maana walimuheshimu Bwana, walitoa sauti zao. Sijasikia mtu ameshuhudia mtu hapa tangu hata mwaka jana. Unakuja kanisani peke yako kama vile Mgeule haina watu, ina hawa tu. Yaani hawa ndio wote ndio Mgeule yote, mpaka Kimani yote, mpaka Kwazo yote, mpaka Zavara, mpaka Kibawa, yote ni hawa tu. Niona Abigail alishuhudia watu wawili, sio ameingia mitini, sijaona leo, Simoni mwana. Alishuhudia mtu mmoja akaja hapa nikamwambia sijamuona leo, nimemtafuta sura yake sio. Sijui. Omba sana matunda yako yao yanakaa. Ukishuhudia wewe wanakaa, sio wanatoroka toroka. Kanisa limekosa sifa. Ndio maana dunia leo unaona kuna majanga ya upepo, mafuriko yanatokea mabaya kwa sababu kanisa nalo limeunga mkono uovu. Nimeshuhudia binti mmoja anaingia kwenye kanisa moja, wapendwa. Yani sikia. Yani kama unaenda kushona gauni fupi, yani gauni inapita kwenye magoti, samahani. Nikuombe uniwie radhi. Mimi sio mchungaji wako. Yaani kama utashona gauni inafika hapa, unakuja ibadani, samahani. Hapa asili yetu sio hiyo. Natafute mlango mwingine mzuri. Wanaporusa hayo mavazi. Nataka binti ukija hapa, yaani ukisema haleluya, tunasema eh. Nikutana kwa sio. Bwana sifiwe mchungaji, nikitazama unasema amen. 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 Na kuna ngambo mtoto sikia mchungaji anasema amen. Amen. Sasa na unasemaje huku ishi tapi? Nasemaje amina? Anasema nimeokoka. Nimezaliwa mara ya pili. Kanisa, sikia. Sifa ya kanisa inaendelea kupotea kwa sababu watu wa Mungu leo ni nyakati mbaya, watu hawafundishiki, watu hawapokei mafundisho, hawasikii, wameng'ang'ania dunia. Yesu anakuja. Ngoja ninawe leo. Ngoja ninawe leo. Kama hauji ibadani, nikakupigia simu mara mbili mara tatu na kuonya, usitegemee mara 10 nitakuja, nitanyamaza kwanza. Ikikuta matukio utakuja mwenyewe, alafu nitanyamaza. Kuna watu nimeonya mwaka jana mwezi wa 7 mpaka na tarehe waliambiwa. Tarehe hii si ulionywa hivi eh. Kichotokea ni nini? Mchungaji, kwa kweli nilisahau, ulisahau. Tubu sasa, anza upya. Kuna watu washuhudia ndoto, mnapoteza ndoto hapa. Ukimwona mtu amerudi nyuma, hajaanzia mwezi huo, alianzia mbali. Miezi kama hata mwaka umepita nyuma. Mbingu sio ya mchungaji Musa, mbingu ina mwenyewe aliyekufia, ni ndio mwenye mbingu. Mbingu ina mwenyewe aliyekufia, ndiyo mwenye mbingu.
Na anakutaka upige vita vizuri vya imani ili uione mbingu. Hakuna mtu ambaye sijawahi nikiona jambo lazima nimwite. Nakuita peke yako. Na kwamba Bwana amesema moja, niliona hivi. Mbele kuna hicho hapo. Usipoangalia mbele, mbele usipoangalia kuna shimo. Ukitumbukia ni neema kutoka. Sikia mtu wa Mungu. Kanisa ndio chumvi ya dunia. Ndio chombo pekee cha kuigeuza Tanzania. Ndio wama machozi pekee. Kwa hiyo leo sikia nikwambie, leo kuna watu wana hasira. Mimi wakati naanza maombi sikujua kama kuna wengine wana maombi na wao. Lakini juzi nipigia simu mchungaji, tuko Dodoma mahali fulani kwa muda wa miezi kadhaa. Wakasema tumekuona wakati tunakula chakula kuna kitu ulikosea. Wakaniuliza, wakati nakula chakula Ijumaa iliyopita ulianza na nini? Nikamwambia. Akasema hapana, Jumaa hii anza na hiki alafu vingine vifuate. Siko na wao. Unaona ndege zinaruka nafikiri nchi ina amani. Mwaka kesho kuna uchaguzi wa taifa. Tusipoomba kanisa, ukikaa hivyo hivyo kanisa, usishangae nyumbani ukai. Kanisa lazima tuombe. Kanisa ndiyo chumvi ya dunia. Wenye kusababisha matukio mema duniani ni kanisa. Lakini kanisa halisikii leo, halipokei, halitendi. Watu wengi mnasema uongo, unaosema ufanyi. Unaitika amen, alafu utendi. Alafu utubu tena, unakaa hivyo bila kuomba msamaha. Tumepatana kuombea mkutano. Kila watu na zamu yao. Hakikisha hata kama na shughuli zako nyingi, hakikisha unapata muda kuja kanisani, unapiga magoti. Watu wanaimba, mnaenda darasani kule, piga magoti, chukua kiti, chukua mkeka, kalale, lia. Oh, ukilia ukimaliza machozi nenda nyumbani. Amina. Nishaomba. Sikia, maazimio tuliyofanya na kuzimu nako kuna maazimio. Nikikwambia vitu vingine vione utaogopa. Lakini Mungu ameniambia, umefanya maazimio na kuzimu nako kuna maazimio. Wanakusudia, wamekusudia na wao, na wao na kuzimu nako kumekusudia. Mdomoni mwa mtu aliyezaliwa mara pili maneno mabaya yasitoke. Acheni mizaha vijana. Nitakuoa, acheni hiyo tabia. Nakoe. Simwambie mtu amemtemoa mawazo yake anahama na mia kwako nioa alafu muoe. Hakikisha wiki hii unamuuliza Mungu, ratiba yangu mbele zako ikoje? Vijana mnaleta huzuni kupita maelezo. Vijana wanalala mpaka nasema Yesu wangu, hivi sasa inakuweje Mungu? Watu wanaoana hapa, watu hawaowi hapa. Wanalala hawamjui Mungu wa kweli. Wanajua kodishe. Kenda waimbe wanaimba kweli. Maombi hakuna. Vitu. Kama vile shetani mjomba wako. Ungefunuliwa ghadhabu alionao shetani juu yako, ungelilia machozi ya kutosha. Punguza maneno wanawake. Simama kwa miguu yako. Kama si wewe Bwana, tuimbe. Afu kila mmoja jiombee. Wiki hii, kesho ni mirindimo.
Mwambizane mapema. Masaa nisisikie tena mvua 12. Hakuna maombi ya masaa 12 mimba, tuna wajawazito hapa. Uwe na mimba, una mimba masaa 24.